Kwa majina naitwa Gideon Mahinga, ni meneja mahusiano kwa wateja kitengo cha mikopo, lakini chini ya mradi wa Taka TDP. Mradi huu wa Taka TDP ni mradi ambao CRDB tumeshirikiana na shirika la mfuko wa kijani ambalo liko chini ya Umoja wa Mataifa linaloitwa GCF au Green Climate Fund. Kuwafikia wakulima wanaojihusisha na kilimo cha mazao ya chakula, kuhakikisha kwamba wakulima hawa wanatumia njia na mbinu rafiki au teknolojia rafiki ambazo zitawasaidia kuzalisha mazao ya kutosha, lakini wakiwa wanahifadhi mazingira. Kwa hiyo tunaweza kuwapa wateja mikopo wakaenda kuwekeza kwenye mifumo ya umwagiliaji kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo yamepelekea mvua badala ya kupatikana mara mbili kwa mwaka au mara tatu zinapatikana mara moja. Kwa hiyo mkulima anapoweka mifumo ya umwagiliaji, kwa mfano umwagiliaji wa matone, anaweza akalima zaidi ya mara mbili kwa mwaka, au kama anaweka mfumo wa umwagiliaji kwenye mashamba yake ya mpunga, anaweza akalima pia mpunga mara mbili angalau mara mbili kwa mwaka. Lakini ukiachana na hao ambao wanamwagilia, pia wale ambao wanavuna wengi wamekuwa na changamoto ya kukosa maghala ya kisasa. Kwa hiyo tunatoa pia pesa kwa ajili waweze kuwekeza kwenye maghala ya kisasa ambayo yatawasaidia pia kupunguza upotevu wa chakula baada ya kuvuna. Lakini pia tunatoa pesa kwa ajili ya wale ambao wamejikita zaidi kwenye manunuzi ya mazao yakishavunwa kutoka kwa wakulima, na hao pia tunawapa mtaji sasa ili waweze kununua hayo mazao ya chakula na kuuza. Kwa hiyo wanapoenda kununua kwa mkulima na kuuza, wanamsaidia pia mkulima kupunguza upotevu wa chakula, kwa sababu ina maana tayari wanatoa masoko kwa mkulima. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ule mnyororo wa mazao ya chakula wote tunaukamata, wote tunaweza kusapoti ili mkulima aweze kufanya kilimo endelevu. Lakini pia sisi kama CRDB pia tuna huduma mbalimbali kwenye eneo la kilimo, nikiwa namaanisha kwenye eneo la mifugo tunakopesha wale wafugaji wa ng'ombe, wafugaji wa kuku, wafugaji wa samaki. Na kwa namna moja ama nyingine kwenye eneo hilo la samaki pia tuna uwezo wa kumpa mteja pesa akanunua majokofu ambayo yatamsaidia kuhifadhi samaki wake kabla hawajaenda sokoni na hivyo kupunguza upotevu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunawakaribisha wakulima wote ambao wako katika taifa letu waweze kufika katika matawi ya CRDB yaliyoko karibu nao ili waweze kupata huduma hii ya mkopo wa Taka TDP. Na matawi sisi yako Tanzania nzima mpaka na kule visiwani. Kwa hiyo inawezekana mtu amekuja kwenye maonesho ya Nane Nane hapa, lakini anaishi labda Zanzibar au anafanya shughuli zake za kilimo Morogoro. Kwa hiyo asiwe na shaka, yeye tu atembelee tawi ambalo liko karibu naye atapata huduma. Lakini kwa kanda ya Ziwa niwakumbushe tu kwamba tuna matawi takribani 41 katika mikoa minne ambapo ni Simiyu, Mara, Kagera pamoja na mkoa
Lakini pia tuna upatuzi
mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tuna mikoa minne: Mwanza, Simiyu, Kagera pamoja na Mara. Kwa hiyo katika hii mikoa yote matawi yapo ya kutosha. Kwa hiyo tunapotoka kwenye maonyesho haya ya Nane Nane ya mwaka 2025, basi tuwakaribishe wakulima waweze kutembelea yale matawi na watapata huduma nzuri kabisa ambayo itawasaidia kuweza kupata huo mkopo na kufanya kilimo ambacho ni endelevu.